Anakuambia hivi, wana mechi na Mazembe eti wanamgeuza nje ndani pointi 6.
Yani hicho ndo kishakuwa ni hadithi. Yani maisha ukianza kuishi kwa hadithi kwamba nitaoa, nitapata watoto wanne na matokeo yake kinakuwa hicho hakipo. Kwa hiyo wanaishi humu, walisema Arabuni kule anaenda kupata pointi, maisha yamekuwa hivyo. Wanakalili, lakini nadhani wao wenyewe wajiulize, ni kocha wao kuangalia Side aone anawarudishaje mazoezini na kuirudisha timu. Timu imeshapoteza morali. Timu imepoteza morali.
Side ni nani Side?
Kwani kocha wao anaitwa nani?
Saidi Lavo.
Sasa do Side mwenyewe, yani haya yote yanabadilika kutokana na mataifa tu na lafuzi za matamshi basi, lakini yule ni Side kama unavyoona tu mashine ya Kijerumani hamna mashine mle.
Mashine ya Kijerumani.
Mle hamna mashine mle. Mle tu wanadanganyana kwa sababu leo mpaka hii wanamkumbuka nani Gamondi. Mpaka sasa hivi mawazo ni Gamondi. Kila mtu ukimuuliza mtu wa Yanga anaongea ukweli. Kuna muda tunaongea masuala ya mpira, lakini kuna muda tukirudi kwenye akili za kawaida, maana nasemaje, muda mwingine dawa au dozi ikishamuingia mtu anarudi kwenye akili timamu. Sasa hivi watu wote wa Yanga ukikao kuongea nao wanamkumbuka Gamondi. Huyu Side alivyo ni mieyusho. Wewe unafungua goli unaanza kushika tama, uelewe unataka kufanyaje. Side ni mieyusho. Kwa hiyo niwaambia kila siku injinia amebeba bomu ambalo kwake ni gumu. Amemleta kocha ambaye kwake ni mtihani. Kamleta kocha ambaye hakijui kikosi na yuko kwenye michuano migumu kama hii. Watu walikuwa wanasema oh, hata Simba alibadili kikosi. Niliwaambia kubadili kikosi, kubadili kocha katikati ya msimu haileti faida. Hata sisi imetugharimu ndani ya misimu mitatu. Kileta katikati ya msimu, alianza pre-season mwingine, anakuja mwingine. Hata Zola ni Maka tuliingiza Chaka. Tumemchukua, tumeanza naye pre-season, akaja hapa atake kina Kagere, atakafumua fumua kikosi. Tunamsikiliza mechi mbili si moja tayari anaacha, anatuachia majanga, anaenda Arabuni, tunamleta kocha mwingine tayari ni mtihani, kwa sababu alianza nayo timu, mtu mwingine akija na mfumo anakuja mtu mwingine, ambacho kinamtesa Side. Lakini achana na kocha tu vile vile, nione pale si kuna nini, labda wao wenyewe wakae watengeneze timu, kwa sababu ni Watanzania, ni majirani, tunawachalua kweli, lakini muda mwingine tunapenda nao wawepo kwenye mfumo ili tuendelee kufurahia mpira, sababu naona wachezaji namna wanavyocheza hawana spirit. Simba amefungwa jana, lakini ukiangalia game ilikuwa na spirit, game ilikuwa na upambanaji, lakini wengine wamefungwa, unajiuliza wako uwanjani yani kwamba kutimiza siku iende au wanacheza kwa ajili ya nini? Yani spirit iko chini sana ya Yanga, sijui shida ni nini, kama kuna mgomo pale au kuna nini, au ndo hadithi ambazo muda mwingine wanaongea kina Dosa kusema kuna bonus waliwekewa, sijui hawajapewa.
Bonasi gani hiyo?
Waliongea wenyewe mashabiki wa Yanga. Sasa hatujui kama kuna sehemu mechi labda waliahidiwa bonus hawajapa, kwa sababu wachezaji unajua wapo kama watoto, usipoishi ambavyo umewatarajia ukienda tofauti wanaweza wakakuadhiri. Kwa hiyo ndo ambacho labda tunakiona sasa, kwa sababu naangalia spirit ya Yanga imeshuka ghafla mno. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani kweli timu zina haziwezi kuwa na mafanikio mfululizo, lakini huwezi kushuka ghafla namna hiyo. Ghafla imekuwa hata Simba misimu mitatu sisi hatukuwa vizuri kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa tunakuwa tunaonyesha upambanaji, japo wachezaji player quality haikuwa nzuri, lakini tulikuwa tunaonyesha upambanaji. Yanga spirit imeshuka ghafla mno, labda wakae waulizane nini ambacho kipo pale labda nyuma ya pazia, kwa sababu hata sisi wenyewe mashabiki japo wa upande wa pili, lakini tunajiuliza mbona Yanga imekuwa ghafla. Sababu mwanzo tu wa msimu mtu anakutajia kikosi kile, Baleke, si Dube, Aziz Ki, Pacome, unapiga hesabu na mimi naingizaje timu hapo, wachezaji vijana, timu ngeni inaingiaje? Lakini sasa hivi hata Mashujaa mwenyewe anatamani acheze nao leo, anachukua point.
Wanasema hivi, kauli yenu ya ubaya ubwela ndio inawatafuna Young Africans, kwa maana nyinyi mnacheza mechi zao.
Hayo ni maneno. Mechi zao kucheza, sisi hatuchezi mechi zao. Mimi nawaambia kila siku, sisi tunapita katikati ya ugomvi wa wanafiki. Wao na Azam wamegombana. Wamegombana wao na Azam, sisi tumepata uchochoro katikati, sisi tumepita, tumewacha wao wanagombana. Na maana leo mpaka leo tunataka tuwaulize. Leo walisema kwamba walihama uwanja kwa sababu ya matokeo kuwa mabaya Chamazi, lakini toka wamehama uwanja wamechezea zaidi ya mechi tatu, sasa hivi wanapigwa tu na huo uwanja wamehama. Tujiulize sasa, na sasa hivi watahama na hiyo viwanja vya nje ni viwanja vingine, lakini bado matokeo hawapati. Kwa muda mwingine hadithi ya wao na Azam hawaitoi tukaeleza. Ukimuuliza mtu wa Azam hasemi, ukimuuliza mtu wa Yanga hasemi nini hasa ambacho kimewafanya wao wakagombana mtu mpaka kuhama uwanja. Kwa hiyo wao walichogombania ndio ambacho kinaleta shida. Wakae chini waulizane walipopishana ni wapi. Kwa hiyo kusema ubaya ubwela unawatafuna, muda mwingine tu ni maneno tunawatisha. Kwa wenyewe wanaanza kuona hatari. Wao tulisema mmetuwekea majasusi, sisi tumestuka. Haya, huko Algeria nani kaenda? Algeria wameenda kama wao na mwisho wake wamefungwa. Kila mtu kacheza mechi zake kafungwa.
Nyinyi mmekataa kupanda ndege moja.
Tumekataa kupanda ndege moja kwa sababu falsafa kila mtu ziko tofauti. Wengine mle wazee wanasinzia hata kwenye mechi, ukae nao mle wakupe usingizi usingizi. Unaona hata jana tumefungwa, lakini sisi spirit ya uchezaji iko pale, lakini wenzetu spirit imeshuka.
Wazee kina nani hao?
Wewe hujui kuna watu kwenye mechi walikuwa wanasinzia pale, mtu kachoka anasinzia. Uone kwenye mechi alisinzia pale, mzee mmoja yuko pale, sisi tulimwambia akachukue hela za mafao pale.
Nani huyo?
Mimi simtaji, ila TV limuonyesha na mpaka leo kila mtu anajua aliyesinzia kwenye benchi ni nani.
Unamwona wapi kocha wa Young Africans Ramovic?
Nasema hata juzi baada ya gemu Japo jana na mimi amenirudia, lakini juzi baada ya game niliongea kwamba huyu atoboi Desemba, Christmas hii kama atakuwa naye. Maisha ni magumu kwa sababu alipo kesha vurugu ajui aanze na nani. Leo hii tuliongea hata mechi ile, unaona Duke Abuya juzi japo wamefungwa lakini aliwasaidia. Hata mechi ile ambayo yeye alimtoa Duke Abuya na Maxi tulimwambia kabisa. Nadhani ni vizuri muda mwingine wanatusikiliza tunapotoa maoni wanayafanyia kazi. Juzi umeona wamecheza Maxi na mwenzake Abuya wamefanya vizuri, lakini ambacho wanakosea ni viungo namba 6 wanao halisi pale. Kwa nini hawachezi? Wana Shoaboy, wanaye Jonas Mkude. Jonas Mkude natoa kila siku maelezo mimi kwamba mechi ya Mamelodi aliwasaidia mechi zote mbili, kwa nini unashindwa kumpa namba 6? Leo hii wanasema wanamtafuta Kelvin Nashon wamlete pale. Lakini wanao namba 6 typical ambao namba 6 halisi wa kucheza pale, lakini nashangaa wapi nafasi. Unampa Mudathir haya, Mudathir haya mara nyingi anacheza namba 8 ambayo kidogo anasaidia kushambulia kule mbele, lakini ukimpa alinde dimba la kati unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ametoka, hayupo nani kiungo wao namba 6 nani huyu Mganda, lakini bado wanao Auchwe, wanao namba 6 wengine wa kuwasaidia pale. Kwa hiyo unamwona Side mwenyewe ndio kama alivyo, amekuja mgeni, timu haijui. Kwa hiyo muda wa siku anapuyanga ile hata kuelewa, lakini simuoni kama anamaliza Disemba.
Anapita wapi?
Anapuyanga namna kikosi anavyopanga, kwa sababu leo hii hajielewi, na muda mwingine anafanya sabu hajui, anapopanga kikosi hajui, kwa sababu huwezi kuacha namba 6 halisi ukapanga watu wengine. Ni mtihani alionao, lakini ndio uwezo wake ulipofikia. Yaani Jerumani mashine hii naona ya Tandale uzuri. Kuna Yemen ya Tandale, labda Jerumani mashine naye ya Tandale labda. Sasa hivi ukisikia kuna Yemen Tandale hapo. Kwa hiyo labda kuna Jerumani mashine nyingine ya Tandale ambayo sio Ujerumani yenyewe hiyo ya Ulaya.
Anakutazama injinia sasa hivi.
Nitazame, lakini kweli kila siku namwambia, kila kweli siku namwambia amepuyanga. Yaani wameishi maisha ya kukalili au ile kujiamini kupitiliza. Yaani anasema unajiamini mwisho wa siku unaharibu, ndio ambacho kimetokea. Kwa sababu wewe ujiuliza mimi niliongea hata mwanzo. La, ni bora tu amemtafuta hata mtu yoyote wa Yanga, kocha yoyote, wapo watu wa Yanga ambao walialia kwa kina Boni Mkwasa kina nani, wangempa hata akamalizia msimu kana tumeyumba. Sisi tulimuita Juma Mgunda hapa baada ya kuonekana tumeyumba ili kutuliza kichwa. Sababu vitu vingine huwezi kufanya kwa ghafla, mpira una njia zake. Yaani ghafla unapoona mambo yako, unamwona Manchester. Manchester kabla ya kumpata kocha wakati anamuondoa nani Erik ten Hag, walimsogeza pale Ruud van Nistelrooy, ni mtoto wao, akamwambia tusogezee mechi kadhaa wakati tunatafuta kocha. Hata wao Yanga watakiwa wafanye hicho, wangesogeza mtu yote wa Yanga pale kocha awasaidie kwa muda, watafute kocha kwa utulivu. Lakini mihemko, unamuondoa Gamondi leo, siku mbili unamtangaza Side kutoka huko, si Side mwenyewe yule hoi. Unasema unakuja Jerumani mashine eti gusa achia twende kwao, gusa. Sasa matokeo yake anagusa na achia, wanakuja kwao wenyewe. Yaani baada ya kwenda kwao wanagusa na achia, wanakuja kwao. Mazingira yanaenda tofauti. Overconfidence, yani walijiamini kupitiliza kwamba waliona kwa sababu walimchukua Nabi katika namna ile, wamemchukua Gamondi katika namna ile akafanya vizuri, wanaamini na kwa Side, ila kwa Side wamepuyanga. Na nakwambia kila siku injinia, ili ni bomu alilokalia ni kaya aliangalie likiyumba, na maana wana Yanga wanaruka naye. Yanga hawana subira. Yaani sisi Simba na Yanga tuko tofauti sana. Maana wanasema sisi mashabiki wa mpira, Yanga hawana subira. Yaani hii kwa mfano akienda hapo Kongo, akienda kukaa, tayari makablasha tayari maandamano yamewaka.
Na Kongo kapoteza jana.
Na Mazembe kapoteza, lakini Mazembe mwenyewe naona hayuko sawa kwa sababu amezuiliwa na FIFA kusajili, amelazimisha kutoa kipa awe forward kule. Ni namna ambavyo wanaweza akapata matokeo kufufukia kama ilivyotokea kwa Namungo. Maana kwa Namungo naye nasikia engineer alikuwa anabwaga manyanga, lakini Namungo akawa wamemrudisha. Lakini Namungo nayo unajua tena udhamini wa GSM, bega hili mpaka bega hili wameweka bango la. Kwa hiyo Namungo ni kama walituliza hali ya upepo. Kwa hiyo inawezekana na Mazembe naye akatuliza upepo, lakini Mazembe kama atakaza apate matokeo, maisha yanazidi kuwa magumu Jangwani.
Prince Mpumelelo Dube. Mpaka sasa hivi watu wanahangaika hangaika. Shida ni nini?
Yani ni namna ambavyo unaangalia muda mwingine wanazidi kumuongezea pressure. Muda mwingine kwenye timu unatakiwa mfanye maamuzi. Unaona leo hii Mkwala amerudi kama tofauti na ambavyo mwanzo, kwa sababu amerudi Mkwala yule ambaye kwa sababu mwanzo baada ya kuwa haendi vizuri watu walimwambia kidogo akae chini atulize kichwa akutane na wanasaikolojia wamjenge. Mpumelelo sio mbaya, ila nadhani hali ya matokeo ambayo anakosa, hali ambayo matokeo anayakosa yanamfanya asiwe na anajiamini. Mwisho wa siku anazidi kupoteza kujiamini, anavyozidi kwenda uwanjani anazidi, kwa sababu haya yanawatokea wachezaji. Unaona sasa hivi hata si pale Simba Mutale naye inamkuta pressure sasa hivi kila muda anavyoenda anajaribu kutaka kuonyesha uwezo alionao, lakini muda mwingine mpira unagoma. Kwa hiyo pressure kwa wachezaji muda mwingine anatakiwa wampumzishe. Wanaye Baleke pale. Baleke wamemsajili wa kazi gani? Kwa nini asicheze? Huyu kidogo ameonekana muda sio mchezaji mbaya, ila kwa sasa hivi upepo kwake umekuwa ni mgumu.
Nakwenda hajaenda.
Ndio hicho unajiuliza ni shida iliyopo, na anakusanya mamilioni ya pesa, unamleta na mle mchezaji anakaa tu benchi. Unajiuliza muda mwingine, maana nikasema kujiamini kusiko usajili walifanya usajili wa mihemko. Leo hii kama Dube amefeli, mweke Baleke pale, lakini Baleke yuko pale hata kusafiri asafiri. Na unajiuliza nini shida iliyopo. Kwa muda mwingine pressure kwa Dube, wamweke kwanza kando, wamkalishe akae sawa, kwa sababu pressure alionayo wanazidi kumpoteza na inawezekana asirudi katika ubora wake. Ni pressure kubwa. Leo unajiuliza kwenye michuano Mohamed Hussein Tshabalala ana goli kwenye michuano ya kimataifa afu Dube hana, na huyu ni beki yule ni forward. Ni jambo la ajabu, tunao tofauti kubwa. Ni mtihani kwa kweli.
Unaiona Young Africans ikitoboa robo final?
Kutoboa ni kwa ajili ya kupambana, lakini kutoboa kwa ajili ya maneno ishakuwa mtihani. Maneno walioahidi kwamba Watanzania hayafanyi kazi. Mambo yale waliojitapa mwanzo walivyoongea juzi, watu wengine wanaahidi, nasikia si ni mamilioni wanazo. Unaweza kumuuliza mtu hata 20,000 hana. Anajiuliza yule nani?
Nani huyo?
Kuna walimu wenyewe, walimu fake au zile anajiita mwalimu shabiki wa Yanga eti oh, yani wakitufunga Waarabu njoo uchukue milioni 10. Yani kuna muda hata hela tuziheshimu. Yani unakaa tu na bwabwaja kwenye TV milioni 10. Milioni 10 wakati kumuuliza hata 20,000 mfukoni hana.
Yeye alisema milioni 10 lakini sio shilingi. Alitakiwa aseme shilingi, yeye akasema milioni 10.
Njoo uchukue milioni 10, milioni 10 nini? Kuna nyumba milioni 10? Yaani kuna mtu anamiliki nyumba milioni 10? Milioni 10 chawa. Labda alisema milioni 10 za chawa kama nini, lakini alizungumzia hela. Unapozungumza milioni 10 unayo? Wewe muda mwingine tuheshimu, yani tuheshimu kwa sababu sisi tunapewa nafasi ya kuongea kwenye hizi online, basi tunataka kuongea watu wakuone kama namna gani. Kumbe maisha mengine ni ya pecha leo. Akitoka pale anaweza amwambia hata mwandishi nipe nauli. Lakini akiwa anahojiwa hapa anafanya kama doni. Eti wewe tukifungwa njoo chukue milioni 10. Sasa nataka tuambie na waandishi warudi. Unajua muda mwingine hata mhoji Lawrence leo kuna vitu amesema. Rudi akupe bei nani mrejesho. Wana wewe ulisema mechi hivi na hivi, mbona imekuwa tofauti? Kwa hiyo muda mwingine wachukue mrejesho. Mtu anaahidi milioni 10 kwamba wakifunga haya wamefungwa milioni 10 anayo. Kwa muda mwingine tunapoyanga tuheshimu mpira. Ardhi ya Algeria ni ngumu, japo walipata matokeo mechi ile ya kuingia fainali shirikisho, lakini Algeria ni kugumu. Waarabu wenzetu wanapambana kuangalia facility zao, namna wanavyoandaa timu zao. Ukiangalia uwanja kwa mfano ule tumecheza na Simba sasa Constantine, ni kama unavyosema Kigoma au Kagera. Angalia ubora wa uwanja, facility zilizopo, lakini sisi wenyewe tunajipambania kufikia huko, bado ngazi ya kufikia wenzetu bado hatujafika. Tunapambana nao kweli, lakini mpira una njia zake. Tusipofuata njia zake ile anga nyingine Algeria na sisi wanauweza mpira, japo tunaamini kwamba wakija Benjamin Mkapa tutagawana nao majengo, lakini muda mwingine tunaongea kwa sababu tu ya mpira, lakini ukiangalia kiukweli stage ya wenzetu ni kubwa sana.
Mpaka sasa hivi Simba Sports mshachukua hela ya mama shilingi milioni 5. Young Africans mechi mbili hajachukua hata kitu kimoja.
Huwezi kuchukua hela kama hujashinda. Goli la mama ni mpaka uwe na ushindi. Kama umefungwa huwezi kupata. Tulitarajia kama tungeshinda tungeweza kupata milioni 5. Sema tu tunashukuru kwa sababu sisi kwenye michuano hii tayari tuna goli 2, tuna pointi 3. Mwenzetu hana goli na hana hata pointi. Kwa hiyo ina maana ni kama hajaanza kushiriki, lakini yumo. Ukijiuliza yumo, ukitafuta kwenye mfungaji hamna mfungaji, ukiangalia mwenye pointi hana pointi, ni kama anasindikiza wenzake. Lakini maisha ndio yalivyo, muda mwingine maisha ni kuchagua. Timu alikuwa nayo nzuri, muda mwingine anatakiwa tu maboresho kidogo. Nadhani wangeongea na Gamondi walikuwa wanaboresha kikosi, lakini muda mwingine kiburi cha kuona wachezaji wanao, sababu alicheza kamari kipindi kile, kaenda mwenyewe Kongo, kachagua chagua wachezaji, Mungu saidia, maisha yamejua kwenda vizuri. Kwa akakalili anaona tayari wachezaji anajua na timu anajua mpira. Muda mwingine tunapoajiri makocha tuwaheshimu makocha na tuwape kazi yao, kwa sababu hao ndio waliosomea. Ndio maana kila siku naongea, sisi tunaongea kama mashabiki, lakini uwanja wa mazoezi ni kumheshimu kocha, kwa sababu yeye ndiye anajua wachezaji na anajua namna ya kuishi nao. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kilikuwa bora.